Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa pendo lako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako Baba, tukiomba msamaha wa dhambi. Baba, utusamehe mahali pote ambapo tumekosea, utuoshe na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na Bwana, tunaomba ukatujaze Roho wako Mtakatifu ili tukaweze kuelewa hizi kweli za milele na kubadilishwa kutoka sura hadi sura na utukufu hadi utukufu na kufanana na wewe. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina. Somo la 545 lenye kichwa kinachosema UPENDO MKUU WA MUNGU NA AGANO LA MILELE, na hii ni sehemu ya 6. Fungu la maandiko ni Yohana 15 mstari wa 13, ambapo anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ni fursa yetu kuwa mashahidi wake wa mwisho, lakini tunaweza kuwa hivyo kama tu tukijitoa wakifu kwa nidhamu ya utakaso ya kikombe chake cha mateso na cha ubatizo wake. Nidhamu hii ni mtihani mgeni na tanuru, lakini itazaa dhahabu safi. Sura ya Yesu itadhihirishwa kikamilifu katika watu wake, yaani ushuhuda kwa uadilifu wa ahadi za Injili ya milele na Agano Jipya. Hivyo sio tu kwamba watakatifu walio hai wanahukumiwa kwa udhihirisho wa ushindi wao halisi, lakini Bwana wao pia anahukumiwa na tabia yake ya haki kutetewa kwa udhihirisho ule ule. Lakini tanuru la kujaribiwa ni geni kwa kiasi kikubwa lisilo na sababu. Kwa Mungu amekusudia kutuma ujumbe, nasikia, amekusudia kutuma ujumbe uliofanywa upya Kitafsiri kwa watu wake wa kizazi hiki. Wengi wangefahamu visivyo na kushawishika kumshtaki Mungu kwa kutokuwa mwaminifu kwa ahadi yake ya ulinzi na utunzaji. Kwani mchochezi aliyepo wa mateso si mwingine bali Shetani. Mungu humruhusu kufanya hivyo. Shetani hufanya hili katika juhudi ya kuharibu imani ya watu wa Mungu katika haki na rehema za mfalme wao. Na bila ufahamu wa kusudi lake, baadhi wangepoteza imani yao. Lakini Mungu anapanga kujaribu imani yao na kuikomaza. Tanuru ya kujaribiwa ni mtihani unaotenga na kutofautisha, upanga utakaogawanya, na ni wale tu watakaokubali ujumbe kwa saa hii ndio watakaostahimili. Umesikia jamani? Watakaokubali ujumbe kwa wakati huu ndio watakaostahimili. Hata hivyo, haturuhusu sisi kupitia majaribu zaidi ya yale tunayoweza kustahimili, bali hufanya na njia ya kutokea. Wakorinto wa kwanza 10:13. Yani anaruhusu mateso ambayo unayaweza, yale usiyoyaweza anaruhusu, anatoa njia ya kutokea. Wakati moto unapokuwa mkali sana, na kweli utakuwa mkali, anaweza azime joto. Bado kama hatuwezi kustahimili jaribio kwa uvumilivu, bila manung'uniko na malalamiko, basi jaribio lazima liletwe kwetu tena. Lazima tuwe tumeandaliwa kunywea gharika nyingine ya kikombe kichungu mpaka kimezaa matokeo yanayohitajika. Yaani, anapoleta majaribu kama hayo, alafu manung'uniko yanaongezeka, Mungu anayaongeza tena mpaka yale manung'uniko yatakapokoma. Early Writings ukurasa wa 46 na 47 anasema kwamba kama tukishinda mitihani yetu na kupata ushindi juu ya majaribu ya shetani, basi tumestahimili jaribio la imani yetu lililo la thamani zaidi ya dhahabu, na tuna nguvu zaidi na kuandaliwa vyema kukabiliana na yanayofuata. Mtihani ukiushinda unakuja na mwingine na mwingine mpaka umepanda juu katika ngazi ya utakatifu. Ila ukishaangushwa na jaribu, na lingine itakalokuja itakuangusha. Lazima tuwe na silaha zote za Mungu na kuwa tayari kwa wakati wowote kwa ajili ya pambano dhidi ya nguvu za giza. Wakati majaribu na majaribio yanapotuangukia, hebu tumwendee Mungu na kumlilia katika sala. Hata tuacha kurudi bure, bali atatupatia neema na nguvu kushinda na kuvunja nguvu za adui. Oh, ni heri kama wote wangeona mambo haya katika nuru yake halisi na kustahimili ugumu kama askari wazuri wa Yesu. Basi Israeli wangesonga mbele, wenye nguvu katika Mungu na katika ujasiri wa uwezo wake. Mungu amenionyesha kuwa aliwapatia watu wake kikombe kichungu wanywe ili kuwasafisha na kuwatakasa. Ni gharika chungu na wanaweza kuifanya chungu zaidi kwa kunung'unika, kulalamika na maombolezo. Yaani ni chungu, lakini tutaifanya chungu zaidi kwa kunung'unika na kulalamika. Unachotakiwa ni kwamba ni kujikaza. Lakini wale wanaoipokea hivyo lazima wawe na gharika nyingine, kwani ile ya kwanza haina, nasikia, ile ya kwanza haina matokeo yaliyokusudiwa moyoni, na kama ya pili haileti matokeo, basi lazima wapokee nyingine na nyingine mpaka imeleta matokeo yaliyokusudiwa. La sivyo, wataachwa wakiwa wachafu, wasio safi moyoni. Naliona kuwa kikombe hiki kichungu kinaweza kufanywa kitamu kwa uvumilivu, kustahimili na maombi, na kwamba kitakuwa na matokeo yake yaliyokusudiwa mioyoni mwa wale wanaokipokea, na Mungu ataheshimiwa na kutukuzwa. Angalia pia ujumbe wa malaika wa kwanza wa Ufunuo 14 mstari wa 7. Siyo kitu kidogo kuwa Mkristo na kuwa miliki na kuthibitishwa na Mungu. Lazima tuwe washirika wa mateso ya Kristo hapa, kama tutashiriki katika utukufu wake baadaye. Wana kiwango cha utauwa cha chini mno na wanakuwa chini ya kiwango cha wanakuwa na utauwa wa kiwango cha utakatifu wa Biblia. Baadhi wanajihusisha katika mazungumzo ya hovyo na yasiyofaa, na wengine wanajiingiza katika ubinafsi unaoinuka. Hatutakiwi kutumaini kujipendeza wenyewe, kuishi na kutenda kama walimwengu, kuwa na anasa zake na kufurahi pamoja na kundi la wale walio wa ulimwengu na kutawala pamoja na Kristo katika utukufu. IBD Early Writings ukurasa wa 47. Hapa basi ndipo imani na upendo vinapojaribiwa motoni kulingana na Ufunuo 3 mstari wa 18. Ni wale tu waliokita fikra zao kwa kweli za Biblia ndio wataweza kukubali jaribio kali bila kupoteza imani katika haki, rehema na upendo wa Mungu. Jaribio litasababisha utengano. Baadhi watathibitisha kuwa dhahabu, wengine kuni, wengine manyasi na mabua. Wengine wataona mateso yao kama jaribio la maarifa ya upendo wa Mungu. Waliokubali mateso kama hayo kwa ajili ya wokovu wao. Wengine wataona kuwa ni uonevu tu wa ukatili wa Mungu. Wengi hawataweza kustahimili. Hii ni kwa sababu wameshindwa kufuata shauri la shahidi mwaminifu la kununua hii dhahabu na kufanya maandalizi ya harusi na kujaza taa zao mafuta. Ikiwa imani zao hazijakomazwa kwa zoezi la marudio ya majaribu, hawawezi kustahimili tanuru la jaribio la mwisho. Ni ufunuo wa uzoefu kamili wa upendo wa Mungu utakaotosheleza kuhamasisha na kubidisha mpaka kujitoa kabisa. Na huu ufunuo huja kwa kushiriki mateso ya Kristo. Kwa uzoefu binafsi tunajifunza kidogo kile Yesu alichostahimili kwa ajili yetu. Na katika kujifunza hili, kwa ghafla tunatambua ile tabia ya ajabu ya upendo anayotakiwa kuwa nayo, kwamba ingembidisha kushuka katika vilindi vya kuwakilishwa visivyo na mateso ili kutuokoa. Maarifa haya, utambuzi huu husukuma ndani yetu upendo kinyume, hushinda uaminifu wetu. Tunaposhiriki msalaba wake kwa maarifa yote ya maana ya uzoefu ule, basi anainuliwa mioyoni mwetu na tunavutwa kwake kulingana na Yohana 12:32. Upendo wa Mungu unazaliwa mioyoni mwetu. Kristo anafanyika ndani yetu. Wakati pendo hili linapokomaa, hutuvuta kutii kila amri ya Mungu. Christ's Object Lessons ukurasa wa 378. Anasema imani katika kusamehewa dhambi humfanya mwanadamu aliyeanguka kumpenda Mungu kwa moyo wake wote na jirani yake kama nafsi yake. Ni upendo huu ndio utimilifu wa sheria kulingana na Warumi 13 mstari wa 10. Nasikia jamani, ubatizo wa Yesu kutoka hapa mpaka sehemu iliyobaki ya mswada huu. Asema wale watakaofikia kiwango ili kuingia kwenye hekalu la mlima Sayuni, yaani watakatifu 144,000 kulingana na Ellen 19, na kushiriki kiti cha enzi cha Kristo, Ufunuo 3:21, hawapaswi tu kukinywea kikombe alichokinywea, Mathayo 26:39, lakini lazima wabatizwe katika ubatizo wake, Mathayo 20:21 hadi 23. Maandiko hufunua aina tatu za ubatizo ambazo Yesu alibatizwa. Aina hizi tatu. Yote haya hutumika kwa wafuasi wake walioitwa na kuteuliwa na waaminifu. Ufunuo 17 mstari wa 14. Ubatizo wa aina tatu, na wote lazima Wote lazima tuushiriki. Ubatizo wa kwanza ni ule wa maji. Yesu aliupitia huu kwa mkono wa Yohana kulingana na Mathayo 3:13 hadi 15. Ubatizo wa maji ni ishara kwamba mtahiniwa anaingia katika maisha mapya na kuacha utu wa zamani nyuma. Kwa upande wa Yesu alimaanisha kuwa asingeendelea tena kuwa fundi seremala wa Nazareti, bali Masihi wa Israeli. Mnasikia jamani? Lakini ubatizo wa maji pia ni ishara ya nje kuwa mtahiniwa amepakwa mafuta na Roho Mtakatifu na kuwa mshirika wa asili ya uungu. Huu ni uzoefu wa ndani unaweza tu kuwakilishwa kwa nje na ishara. Ubatizo wa maji ni uwakilishi wa nje wa ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao ni uzoefu wa ndani. Huu ni ubatizo wa pili Yesu aliyobatizwa. Ushahidi kuwa Yesu alipokea upakwaji huu ulitolewa mara tu baada ya ubatizo wake wa maji kwa mkono wa Yohana. Iko katika Mathayo 3:16. Aliahidi ubatizo ule ule kwa mitume wake uliotokea kwanza siku ya Pentekoste kulingana na Matendo 1:5 na 8, Matendo 2:1 hadi 4 na 16 hadi 18. Angalia pia Yohana 1:33. Wafuasi wa baadaye pia wangepokea ubatizo huu wa Roho Mtakatifu baada ya kuongoka kwao. Matendo 8:14 hadi 17. Kupakwa mafuta na ubatizo wa Roho Mtakatifu katika hatua hii ulikuwa ndio uzoefu wa mvua za vuli. Lazima pia uwepo uzoefu wa mvua za masika. Wakati kwa uzoefu huu kutokea ni sasa. Yaani sasa hivi hao mitume na Agano la Kale wote hawakupitia kitu hiki, lakini sasa hivi ndio kitapitiwa. Lakini Yesu alipitia pia ubatizo mwingine. Aliongelea juu ya huu katika jibu kwa Yakobo na Yohana. Wakati huu aliwauliza kama wangeweza kukinywea kikombe ambacho angekinywea na kubatizwa kwa ubatizo ambao angebatizwa. Mathayo 20:22. Kikombe yalikuwa ni maumivu kihisia, ambapo angekunywa gharika chungu pale Getsemani na msalabani. Mathayo 26:38 na 39. Yakobo na Yohana na wengine wote waliochaguliwa naye ni mashahidi wake. Yaani pia wataonja hiki kikombe kulingana na Mathayo 20 na 20 mstari wa 23. Angalia pia Petro wa kwanza 4 mstari wa kwanza na wa 12 na wa 13, sura ya pili mstari wa 19 hadi wa 21. Lakini Yesu hapa pia anarejelea kwa ubatizo wa baadaye na mgumu ambao bado alikuwa hajabatizwa. Luka 12 mstari wa 50 anasema, lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki au maumivu kama nini hata utimizwe. Ubatizo huu hakika ulikuwa bado haujatokea. Katika mistari iliyohusishwa anaelezea asili yake. Luka 12 mstari wa 49 hadi wa 53. Asema, nimekuja kutupa moto duniani na ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia, la sivyo, bali mafarakano. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana. Nasikia jamani? Watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Watafarakana baba na mwanawe, na mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe mtu na mkwewe, mkwe na mkwe mtu. Kifungu hiki huonekana kwa ugeni kupingana kulingana na ahadi yake ya kuleta amani duniani. Isaya 9 mstari wa 6 na wa 7, Luka 2:14 na Yohana 14:27. Lakini moto aliouwasha ni moto wa kufarakana na mateso unaotokana na mafarakano katika kumkubali kama Masihi.
Mko wawili, mmoja anamkubali mwingine anamkataa. Kwa hiyo inakuwa ni nini? Inakuwa yani mko parallel, hamwezi kwenda pamoja. Wote ambao wangemkubali na kudhihirisha ukubali huo kwa kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wangeudhiwa kulingana na Timotheo wa pili 3:12. Wao pia watabatizwa kwa ubatizo wa moto. Yohana Mbatizaji alisema katika Mathayo 3:11, kweli mimi nawabatiza kwa maji na kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Watakatifu 144,000 watapitia tabu ya Yakobo na kubatizwa kwa moto wa mateso. Yaani bila mateso watu hawawezi kutoka wakiwa dhahabu safi. Hii kwa dhahiri ni rejea ya kusafishwa na kupepetwa kwa watu wake, kwa kutakaswa na kutengwa kwa wana wa Lawi, yaani makuhani 144,000. Na hapo unaitwa ubatizo wa moto. Unaelezwa tena kwa wazi katika Early Writings kama ifuatavyo. Nasikia katika Early Writings ukurasa wa 67 anasema, naliona kuwa wale ambao baadaye walikubali ukweli wangetakiwa kujua kile kilicho muhimu kuteseka kwa ajili ya Kristo, kwamba wangekuwa na majaribu ya kupitia ambayo yangekuwa makali na kuumiza, kusudi waweze kusafishwa na kustahilishwa kwa njia ya mateso ili kupokea muhuri wa Mungu aliye hai. Kupita katika tabu ya Yakobo, kumwona mfalme katika uzuri wake na kukaa katika uwepo wa Mungu na malaika wasafi watakatifu. Kadri nilivyoona jinsi tunavyotakiwa kuwa ili kuurithi utukufu, na kisha kuona ni kiasi gani Yesu aliteseka ili kutupatia urithi wetu, urithi wenye thamani, niliona kwamba tungebatizwa katika mateso yake kusudi tusije tukaogopa majaribu, lakini kuyabeba kwa subira na furaha, tukijua kile Yesu alichoteseka kusudi sisi, mnasikia? Kusudi sisi, yani tuweze kusudi sisi pia, anasema tukijua kile Yesu alichoteseka kusudi sisi kupitia umaskini wake na mateso tupate kufanywa matajiri. Early Writings ukurasa wa 67. Lakini nini kile kinacholeta majaribu makali ya utakaso kwa watakatifu? Mateso gani au ni hatua gani ambazo zinaleta utakaso kwa watakatifu? Ni kitu kile kile kilicholeta majaribu makali kwa Yesu. Sio kana kwamba alihitaji majaribu kwa ajili ya utakaso. Hasha! Alikuwa tayari ni safi, lakini alijinyenyekeza mwenyewe mpaka majaribu ya mateso yake ili kuandaa njia kwetu ya kustahimili jaribio hilo lililo tu njia ambayo tungeweza kusafishwa. Kama asingekuwa amepitia njia hiyo kabla, tungepoteza imani yetu wakati wa mapito hayo ya kutisha na kumhesabu kuwa Mungu asiye na haki na rehema. Ndiyo maana aliukubali msalaba wake. Ulikuwa ni ufunuo wa upendo wake kwetu, na ndiyo maana tutakubali msalaba wetu. Ni ufunuo wa upendo tunaobeba kwa ajili yake. Lakini ni nini kilicholeta majaribu yake? Katika kufanya daima mapenzi ya Baba yake, Yesu alijiweka mwenyewe kinyume na viongozi wa watu wake na kuleta mafarakano, kutofahamu nia yake ya kweli na moto wa mateso kati ya watu wake mwenyewe na kaka na ndugu. Ujumbe wake, neno la Mungu, ulikuwa na ukali zaidi ya upanga wa ncha mbili na uligawanya. Angalia pia Waebrania 4:12.
Sio kwa furaha kwamba Mungu analeta upanga wa mdomo wake kwa watu wake. Angalia pia Ezekieli 21:9 hadi 13. Maumivu yaletwayo kwake ni huzuni zake nzito, na alimfanya Yesu kulia hadharani. Sio mara nyingi kwa wanaume kulia na kisha kwa nadra hadharani. Kwa nini alilia? Nasikia? Kwa nini Yesu alilia? Mmeshawahi kujiuliza? Luka 19 mstari wa 41 hadi 44. Hebu tusome. Anasema, alipofika karibu aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Wakati Yesu aliposema maneno haya, alikuwa amepanda mwana punda kuingia Yerusalemu, na makutano walikuwa wanafurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu. Lakini baadhi ya Mafarisayo walimwomba awakemee hao watu. Yesu alijibu kwamba kama mitume wangenyamaza, mawe yangepiga kelele. Angalia mstari ya 28 hadi 48. Ilikuwa ni katika wakati huu ndipo alipolia. Mnasikia jamani? Kwa nini alilia? Kwa sababu Yerusalemu, watu wake waliochaguliwa, wasingempokea, hawakumtambua. Bado haikuwa kwa ajili yake mwenyewe alipolia, lakini kwa sababu alijua matokeo ya huzuni ya kumkataa mmoja tu ambaye angeleta wokovu kwa Yerusalemu na kuiokoa kutoka katika uharibifu. Ni upanga wa kinywa chake ambao ungeleta maneno ya uzima wa milele. Bado alijua kuwa upanga huu ungekuwa kwa wale waliokataa ukweli wake silaha ya kufisha. Angalia pia Ezekieli 9 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nasikia hapo jamani? Yaani aliulilia Yerusalemu, hakuulilia Babeli. Na kwa nadra sana mwanaume analia, lakini kama mwanaume alilia, manake uzito ulijaza moyo wake. Wakati alipokuwa hekaluni akifundisha, wakuu wa makuhani na wazee walimjia wakimuuliza ni kwa mamlaka yapi alifanya hayo. Katika kujibu aliwapa changamoto kumweleza kama ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au kwa wanadamu. Lakini hakuthubutu kumjibu swali hilo kwa ndio au hapana. Kisha Yesu alisema kwao kwa mifano miwili yote pamoja ilifundisha kwamba wengine wangepokea ufalme kabla yao. Watoza ushuru na makahaba wangeingia kabla yao. Alisema juu ya jiwe waliolikataa waashi. Soma hiyo katika Mathayo 21:23 hadi 46. Anasema kadiri ambavyo Yohana alikuja katika roho na nguvu ya Eliya kama mtangulizi wa ujio wa kwanza wa Yesu, akiwaita Wayahudi na Yerusalemu kwenye ubatizo wa toba ili kuandaa kumpokea Masihi na ubatizo wa Roho Mtakatifu katika mvua za vuli, ndivyo ambavyo mtu fulani ameahidiwa kuja katika roho na nguvu ya Eliya kama mtangulizi wa ujio wa pili, kuwaita Yerusalemu ya kisasa kutubu na kufanya matengenezo katika maandalizi ya kuja kwa ghafla Roho Mtakatifu au Holy Ghost katika hekalu lake kwa ubatizo wa moto katika mvua za masika. Yerusalemu, yani kanisa la Mungu, hatimaye tena litakuwa na fursa ya kukubali au kukataa ujumbe unaokuja naye. Watu wanaweza tena kuhoji mamlaka ya mjumbe na kuuliza mafundisho yake. Testimonies to Ministers, ukurasa 475, SDA Bible Commentary Volume 4, ukurasa 1184. Mnasikia jamani? Yaani lazima Eliya aje. Na Eliya anapokuja anaweka vitu vyote sawa. Kama Yerusalemu yote ingechagua kuwakataa wajumbe waliotangulia kuja kwa Kristo kwenye hekalu lake katika mvua za masika, Bwana angekuja kuipiga dunia kwa laana. Hii kwa wazi alifunua katika maneno yake ya mwisho ya Agano la Kale.
Maneno ya mwisho kupata kutolewa kupitia manabii wake kabla ya kuweka kando urithi wake wa milele ilikuwa kafara ya milele kwa niaba ya mwanadamu. Malaki 4 mstari wa 6 na Marko 9 mstari wa 12. Angalia pia Yohana 1:21 na Luka 9:30. Lakini hilo fungu hakika huahidi kuwa yeye atakayekuja kurejesha mambo yote atakuwa na ujumbe utakaozaa matunda yake, na neno la unabii ni hakika na kweli. Kwa hiyo kama ilivyokuwa katika siku za Yohana, wengi walikuja kwenye toba, na kama katika uzoefu wa Yesu, wote ambao Baba alimpatia walikuja kwake. Naam, ndivyo ilivyo leo. Wale wanaoitwa na Roho wa kweli na wanaochagua kumfuata Bwana wao njia yote wataitikia na kukutwa wakiwa waaminifu. Lakini hawa lazima washiriki katika uzoefu wa Yesu kupokea aina zote za ubatizo wa maji na wa Roho na wa moto. Ubatizo wa tatu wa Yesu huwakilisha kuzamishwa kwenye maumivu ya hisia na huzuni zinazotokana na kufahamika visivyo, kashifa na mateso yanayosababishwa na kusema kwake maneno wazi ya ukweli kwa watu wake mwenyewe. Katika kutoa hadharani ushuhuda wake, lazima pasipo kukwepa afanye ionekane kwao kwa sababu ya upofu wao na ulokole kwa imani, sio kwa ukweli, kwamba alikuwa nabii wa uongo akitenda kazi chini ya nguvu za mkuu wa mashetani, kwa katika Mathayo 10:25, 12:24. Na kumkataa kwao Yesu kama Masihi wao na manabii waliotabiri kuja kwake ulimchoma na kuuma nafsi yake kihisia. Hivyo ndivyo pia nafsi za watakatifu wake zitakavyochomwa na kuuma, na watalia kati ya baraza na madhabahu. Yaani maana yake unakusanya watu wanaojiita wana matengenezo, wanakuzunguka. Unadhani umepata kundi, umepata familia ambapo mtakuwa na amani. Ghafla hao hao wanakusaliti, hao hao wanaenda kukushtaki ili wakufunge. Sasa hapo ndiye anasema kwamba hiyo ndiyo Injili, unakinywa kikombe cha Yesu. Early Writings ukurasa wa 64 anasema maisha yake yalikuwa yale ya kazi ya surubu, huzuni na mateso. Kisha alijitoa mwenyewe kwetu, wale ambao mahali pa Kristo wanasihi roho kupatanishwa kwa Mungu na wanaotegemea kutawala pamoja na Kristo katika utukufu, lazima wategemee kuwa washirika wa mateso yake hapa. Yaani kama unataka kwenda kuishi na Yesu, lazima ushiriki mateso yake hapa. Wakudharau, wakuseme visivyo, hata wakunyime chakula. Asema wale wanaopanda kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Zaburi 126 mstari wa 5 na wa 6. Nisikia hapo jamani? Lazima tupite katika tanuru ndio tutoke tukiwa washindi. Kumbuka ni shauri linaloletwa na ushuhuda wa shahidi mwaminifu kwa Walaodikia linalosababisha mpepeto na kutengana. Nasikia? Mpepeto, sifting and separation. Sio kwamba maneno ya ukweli ni ya kulaumiwa wala kusema kwa maneno hayo, bali mioyo ya watu wake wapendwa katika Yerusalemu, ndugu zake mwenyewe wa damu na mwili, hawaendani sawa kabisa na yeye. Wamejifanya wenyewe vuguvugu kwake na kutapika utimilifu wote wa upendo wake. Kama wasingekuwa wamefanya hili, wangekuwa tayari hata sasa wako katika ufalme, lakini hawako katika ufalme kwa sababu hawajaitikia kwa moyo mkamilifu wito wake. Kama mkinipenda mtazishika amri zangu.
Hata hawathamini kiasi ambacho ombi hili linaweza kutimizwa, wala bado hawatambui wajumbe wake wa ukweli huu kwa saa hii, ambao ujumbe wao ungefungua ufahamu wao kama wangetimiza kikamilifu masharti ya kupokea Roho Mtakatifu ambaye kuangaza kwake kungewaongoza katika kweli yote kwa siku hizi za ajali. Yesu aliona kukataliwa kwake kama kulivyoelezwa katika maneno haya: angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe, watamtia mikononi mwa mataifa, nao watamdhihaki na kumtemea mate na kumpiga mijeledi na kumuua, na baada ya siku 3 atafufuka. Marko 10:33 na 34. Njozi hii pasipo shaka ilikuwa katika fikra zake siku alipopanda mwanapunda kuingia Yerusalemu. Ilikuwa ni kufuatia kifungu hiki ndipo alisema kwa Yakobo na Yohana juu ya ubatizo wake. Angalia mistari ya 34 hadi 40. Aliieleza tena katika Mathayo 23:37 hadi 39. Uzoefu huu utakuwa na ulinganifu wake katika siku zetu, kwani maneno ya Ufunuo 11 yatakuwa na matumizi mapya kwa mashahidi wawili wa Agano la Kale na Jipya, ambao ni Agano la Kale na Jipya. Hao mashahidi wawili watabeba tena ushuhuda wao ambao ni upanga wa Bwana, na watachukua matokeo, yaani ubatizo wa moto. Asomaye na afahamu. Hekalu la Mungu lazima lipimwe. Naposema hekalu la Mungu lipimwe, sio hilo jengo. Wanaopimwa ni hawa watu, maana watu ndio hekalu la Mungu. Hekalu haya ambalo ndilo linapaswa kuwa mahali pa makao ya Mungu kwa kuwepo Roho Mtakatifu. Angalia pia Ufunuo 3:20, Malaki 3:1 hadi 3, Wakorintho wa kwanza 3:16. Angalia pia 6:19. Hisia za Yesu za mateso katika ubatizo wa moto hazikusababishwa tu na kukatishwa tamaa kwa kukataliwa kwake na Mafarisayo na viongozi wa watu wake, lakini kwa sababu ya kujua kwake kuwa kukataliwa namna hiyo kungewasababisha kondoo wengi vipofu wa kundi waliokuwa wafuasi wa viongozi wao vipofu pia kumkataa. Marko 15 mstari wa 12 hadi wa 14. Yaani kwamba kukataliwa namna hiyo kungeleta juu ya watu hao chukizo la uharibifu, yaani ile abomination of desolation ambayo ilikuja kuwekwa na Tito mwaka 70, kwamba kwa kukataa neema ya Kristo, maana yake walikuwa wamejipalia mkaa, wamejiweka kuwa ni wahanga, victims wa nini? Wa taifa la Rumi. Alijua wangelazimika kuteseka maumivu ya nidhamu kali, na kwamba wale waliochaguliwa ingewalazimu kukimbia kutoka kwenye hema ya Yerusalemu na hifadhi ya Yudea katika mazingira magumu sana, pindi wangeona chukizo la uharibifu limesimama katika patakatifu hapo. Mathayo 23:37 hadi 39 anasema, Ee Yerusalemu, Yerusalemu, wawaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako, kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni, nyumba yenu imeachiwa hali ya ukiwa. Your house is left unto you desolate. Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Mathayo 24:15 hadi 22 anasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato, Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Hapa kuna kielezo kikuu cha mafungu ya maandiko chenye maana ya kupachika, yaani matumizi ya aina mbili. Kama wakati wa taabu hapa uliotajwa, uliorejewa awali kwa uharibifu halisi wa hekalu na kukimbia kwa watakatifu kutoka Yerusalemu halisi mwaka 70 BK, basi wakati wa taabu iliyonenwa kuhusiana na kufungwa kwa mandhari ya historia ya dunia kusingekuwa kukubwa kwa kifungu kusema kuwa hakutakuwepo kamwe na wakati kama huo wa taabu. Na bado roho ya unabii husema kuwa wakati wa mwisho wa taabu hautaweza kuelezwa. Kwa hiyo maneno haya ya Kristo yana maana ya kina kuliko yanavyoonekana kwa juu juu. Yaani hata kama mtumishi wa Bwana anavyosema inafanya katika misemo yake yote. Christ's Object Lessons ukurasa wa 110. Kuna pia maana ya kupachika hapa. Babeli ni uwakilishaji wa makanisa yaliyoanguka, lakini Yerusalemu ni kiwakilishi cha kanisa la Mungu lililochaguliwa. Yesu aliulilia Yerusalemu. Hatuna kumbukumbu kuwa aliulilia Babeli. Watumishi wa Mungu watakaotoa ushuhuda yakinifu wa shahidi mwaminifu watakataliwa na washiriki wa nyumbani kwao wenyewe, wa familia zao wenyewe na wa kanisani kwao wenyewe. Wataomboleza sio tu kwamba ni kwa sababu ya mateso wanayotakiwa kustahimili, lakini kwa sababu wanajua matokeo ya kutisha yataambatana na uzoefu wa wale walio wapendwa wao na ndugu wanaokataa ujumbe. Wataumia sana kwa kutofahamika kabisa, kuwakilishwa visivyo na hisia kwa upande wa baadhi ya wapendwa wao na marafiki na ya ndugu zao. Wataona majonzi kuona maumivu ambayo ujumbe wao unasababisha kwa rafiki hao na wapendwa. Sidhani kuwa lilikuwa jambo rahisi kwa Yesu kuwakwaza watu wake. Yaani aliwapenda Waisraeli, aliwapenda makuhani na Mafarisayo na aliwapenda ndugu zake. Kwa hiyo hakupenda kuwakwaza, lakini sasa lazima asimamie kanuni. Angalia hiyo pia katika Yohana 6:61 na 66 na 67. Basi unashangaa kabisa sasa, kwa nini nione vigumu kukuletea sehemu hii ya ushuhuda wa Mungu kwako? Ezekiel 21 mstari wa kwanza hadi wa 13 itatimia, lakini hebu Yeremia 25 mstari wa 34 hadi 36 isije ikawa kweli juu yako. Huu ni ubatizo wa moto na mgawanyiko na mateso ambao wafuasi wa Yesu watashiriki watakapokwenda njia nzima pamoja naye. Je, utachagua pamoja na Yesu na Yakobo na Yohana kupita njia hii? Je, utachagua kubeba msalaba wako na kumfuata? Au je, utakuwa mmoja wa watesaji? Ndugu, nakusihi kufuata shauri na kuyapaka macho yako kwa dawa ya macho kusudi uweze kuona kile kilicho kweli katika mada hii. Wayahudi walimlaumu Yesu kwa kuleta mafarakano katikati yao, lakini kusema kweli alikuwa anawaletea maneno ya uzima wa milele. Wafuasi wake leo watapitia njia ile ile, wao pia watashtakiwa kwa kuleta mafarakano. Shetani ameleta mambo mengi bandia katika uzoefu wa kanisa la Masalio kiasi kwamba watu wa Mungu wameelekezwa kukataa mavumbuzi yote mapya. Ndiyo maana wajumbe wa siku za mwisho wa Mungu hawatabeba jukumu lao. Hawataki kupewa jina la waasi na wataabishaji, lakini wakiwa wamesukuma na Roho Mtakatifu na kutiwa nguvu na ujasiri wa Eliya, watanena ujumbe wao, na wakiwa na hofu linganishi, watatupilia mbali kukataliwa kunakotishiwa. Kutakuwepo nyakati watakapolia kwa Mungu.
ili waokolewe, namu mchana na usiku. Hata hivyo, lilikuwa ni tishio la Yezebeli lililomkimbiza Eliya hadi jangwani, ambapo kwa kushindwa kwake kabisa na kuchoka alilishwa na kutiwa nguvu kwa chakula cha malaika. Na katika nguvu hii aliweza kusafiri mpaka mlima wa Mungu alipokutana na Bwana wake na kupokea ushirika wa sauti hii ya utulivu. Kisha alirejea kumalizia kazi yake kulingana na Wafalme wa Kwanza 19:15 hadi 18. Hebu tusome tena onyo la shahidi mwaminifu kwetu. Tu uvuguvugu. Tunadhani tu matajiri na tumejitajirisha, wala hatuna haja ya kitu. Ni mara ngapi sisi kama kanisa tunasema tena na tena na kuandika nyara zetu kubwa? Tuna ma universities, tuna ma publishing house. Angalia takwimu zilizo mbele za mali zetu zinazopanuka. Sikia uhakika wa faraja tulio nao juu ya ukweli wote unaohitajika kutufikisha kwenye ufalme. Yaani kwamba hakuna ujumbe mpya. Yaani anasema kanisa la SDA tumepewa kila kitu, hakuna ujumbe mpya. Nawaambieni iliyo kweli, tangu nitoke SDA kuna mambo mengi nimeyaona na nimesoma Biblia hii na kuiona katika njia tofauti. Ninashangaa kama roho yetu daima iko sahihi mbele za Mungu wakati tukieleza mambo hayo. Kama hakuna ujumbe mpya, hebu tuzingatie kwamba ujumbe wa zamani unasema kama hatutubu atatutapika kutoka kinywani mwake. Je, unaamini hili? Lakini anasema kuwa tu vipofu na uchi. Haongelei juu ya upofu kimwili, anaongelea juu ya upofu kiroho. Na wakati anapotusihi kupaka macho yetu kwa dawa ya macho, haongelei macho yetu ya kimwili. Tunahitaji upakwaji wa Roho Mtakatifu ili kutuangazia ufahamu wetu wa kweli za zamani katika njia mpya. Tunahitaji mvua za masika ili kutuongoza katika kweli yote. Yohana 16:13. Wala hasemi juu ya utupu wa mwili. Anamaanisha tunakoswa mavazi ya kiroho kutufunika wakati wa taabu. Ana maana hatuna vazi jeupe la haki yake. Tunadhani tu kwamba tunalo. Kama tungekuwa nalo, wapendwa, asingetushauri kulinunua. Je, angefanya hivyo? Na kama tungekuwa nalo, tungekuwa sasa katika ufalme. Je, tusingekuwa huko? Basi kuna kitu fulani juu ya maana ya haki ya Kristo tunachohitaji kufahamu au kutumia katika namna ambayo bado haijatimizwa. Na hiki kitu fulani kitashughulikiwa katika kurasa zinazofuata kwa wakati mwafaka. Je, kwa dhahiri unaamini ushuhuda wa shahidi mwaminifu kwa kanisa la Laodikia? Ninajua unaamini. Je, una sikio la kusikia kile ambacho Roho wa kweli anasema kwa kanisa katika wakati wetu, yaani la mwisho katika makanisa saba, kulingana na Ufunuo 3:22? Kama unafanya hivyo, fikra zako zitaamusha kufahamu maneno nyeti yaliyo katika kurasa hizi na utabaini ukweli wa kauli hizi zinazofuata. Mtoto wa kweli wa Mungu atakuwa na hisia hai kwa zile za Yesu. Na aina ngumu zaidi ya mateso ambayo mwanadamu anaweza kubeba kwa ajili ya Yesu ni kutofahamika kwa nafasi yake ya kweli na nia kwa wapendwa wake wa nyumbani, yaani wanakufahamu visivyo. Hicho ndicho kiwango cha juu cha mateso. Anajidai eti sijui ni mchungaji, sijui eti mtu wa kiroho. Wewe unawazidi wachungaji, unamzidi hata president wa General Conference. Kauli hii kwa dhahiri ni ya kweli. Hata hivyo ina maana pia iliyopachikwa, kwani watu wa nyumbani mwa mtu ni wale wa imani yake, yaani wale wanaodai kuamini mafundisho ya kanisa ambalo ni mshiriki wa Galatia 6:10. Hawa pia wanaweza kuwa watesi wake wakuu, hata bila kwanza kutambua matendo yao kama yalivyo, na hata kudhani kuwa wanamfanyia yeye na Mungu heshima kubwa.
Ndio maana katika Yohana 16 mstari wa 2 anasema, saa ipo nayo yaje ambaye kila awauaye atadhania kwamba anamtolea Mungu ibada. Yaani wao wanadhani kwamba kwa kuendesha mambo yao kinyemera wako sahihi mbele za Mungu. Kumbe ni kuangalia, yani wanajipima kulingana na hisia zao wenyewe, sivyo kama Mungu anavyoyaona mambo. Huo ndio ubatizo wa moto unaowangoja watakatifu. Ni upanga wa Bwana kwa watu wake unaosababisha mpepeto, sifting. Ni uzoefu binafsi unaofunua kwao kwa uwazi hasa asili ya mateso ambayo Kristo aliyastahimili ili kuandaa njia ya wokovu kwa kondoo wake kufuata. Na kondoo wake wataisikia sauti yake kama sauti iliyotulia ya Roho wa kweli, na watamfuata. Yohana 10:22 hadi 27. Upanga wa Bwana utakuwa kwanza juu ya watu wake, na sio kitu rahisi kwake kuleta upanga huo juu yao, kwani anajua kile wanachopaswa kustahimili na madhara yatakayoletwa na upanga. Lakini kwa sababu ya furaha zaidi ya msalaba, analeta upanga, na kwa watu wake utakuja kwanza juu ya viongozi wa kundi. Mpaka utakapokuwa umefanya kazi yake, ndipo utakuwa silaha inayoharibu kwa wote wanaokataa ujumbe wa mwisho wa ushuhuda wa Yesu. Wakati chukizo la uharibifu linaposimama katika mahali patakatifu katika Yerusalemu, ndio wakati mwafaka kwa watakatifu kukimbia, kwani ndio utakuwa hatimaye wakati wa taabu yao ambayo haijawahi kuonekana. Ni kwa wakati huu ndipo Makristo wa uongo na manabii wa uongo watainuka kwa wingi. Angalia Mathayo 24 mstari wa 15 hadi wa 25. Na kuna wakati wa taabu kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Wakati huu unakaribia sana. Ningeongeza Yerusalemu halisi na Yerusalemu ya kiroho ya siku za kisasa, lile linalodai kuwa kanisa la SDA, wakati tukizingatia ukweli kwamba Yesu alikusanya kutoka humo waaminifu kutoka katika kanisa lililoasi la Yerusalemu kama tendo awali la huduma yake mwaka 27 BK kulingana na The Desire of Ages kurasa 232. Na hili ni nukuu ambayo nimekuwa naileta mara kwa mara. Mitume waliendeleza ukusanyaji huo na kufanyiza makanisa ya nyumbani katika Yudea yote kwa miongo kadhaa kabla ya chukizo la uharibifu kuonekana kwanza mwaka 66 BK na kurudi tena mwaka 70 BK, kama ushahidi ufuatao wa Biblia unavyoeleza. Maandiko juu ya makanisa ya nyumbani tunayarudia hapa mara kwa mara, na nimewambia kwamba kanisa la Efeso lilikuwa na home churches. Kanisa la Philadelphia la kumalizia litakuwa na home churches. Kwa nini makanisa ya nyumbani? Haya makanisa yote yaliyopangiliwa rasmi, formally organized church, yote yamemtawaza shetani ili ayaongoze. Hawezi kutegemea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa wanapotoka kwamba hasa kusalia nyumbani, haya makanisa yatakuwa yana mwelekeo. Matendo 16:32 anasema, wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Matendo ya Mitume 16:34 anasema, akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu. Matendo 16:40, nao wakatoka gerezani wakaingia nyumbani mwa Lidia, na walipokwisha kuonana na ndugu wakawafariji wakaenda zao. Matendo 18:7 anasema, akaondoka huko akaingia katika nyumba ya mtu mmoja jina lake Tito Yusto, mcha Mungu, ambaye nyumba yake ilikuwa mpaka moja na sinagogi. Warumi 16 mstari wa 4 hadi wa 5. Nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao. Nisalimieni Epaineto mpenzi wangu aliye malimbuko ya Asia kwa Kristo. Wakorinto wa kwanza 1:11 anasema, kwa maana ndugu zangu nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Wakorinto wa kwanza 16:15 anasema, Tena ndugu, nawasihi, mnawajua watu wa nyumbani mwa Stefana kwamba ni malimbuko ya Akaya, nao wamejitia katika kazi ya kuwahudumia watakatifu. Wakorintho wa kwanza 16:19 anasema, makanisa ya Asia wawasalimu. Akila na Priska wawasalimu sana katika Bwana, pamoja na kanisa lililoko ndani ya nyumba yao. Kanisa maana yake ni wale watu waliotakasika, sio hayo majengo. Marko 10:29 hadi 31 anasema hivi. Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba, pamoja na udhia, pamoja na udhia au mateso. Unapata vyote, lakini pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza, mnasikia, watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Hatuwezi kuingilia hiyo kanuni ya utendaji kazi wa Mungu. Kama ulikuwa wa kwanza kama Petro, utakuja hapa mwisho kwenye special resurrection kufanyiza watakatifu 144,000. Mathayo 10:28 hadi 41 anasema, msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Awapokee ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Anapokea thawabu ya nabii kutokana na kwamba anapokea ujumbe ule ule kama nabii na unakuwa wake, ili kutunza na kuwapatia wengine. Kama hizi kweli za milele nazozileta hapa, usidhani kwamba mimi nimeonyeshwa. Zingine nimekuta ni za Ellen G. White, zingine za waandishi waliweka huko. Kwa hiyo nazileta. Kwa hiyo natarajia kupokea haki ya nini? Haki ya hao manabii. Mathayo 23:34 anasema, kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Amin nawaambieni, mambo hayo yote yatakuja juu ya kizazi hiki. Unabii huu na matumizi yake mapya katika kizazi chetu, na kuwapiga katika masinagogi sio lazima kuwe kimwili, kwani Mungu hufundisha kwa vinavyofanana. Hosea 12:10. Ndugu, hebu tufungue macho yetu. Dada White anatoa kauli kuhusu suala lenyewe kuwa pindi wajumbe wa ukweli wanapoona ushindani kwa ushuhuda wao, watakusudia kubaki kimya na hivyo kuepuka mashindano ya karaha. Lakini uwezo wa Mungu huja juu yao na hulazimika kusema ukweli bila kujali matokeo. Yaani unanyamaza kimya, lakini baadaye Roho wa Mungu anakuja kwako kwamba sema, na unasema, na ndio siku anakufuta na ushirika. Tabia kama hiyo huonekana kuwa bila mantiki, na ujumbe hao wataitwa wazushi, washupavu wa dini, wataabishaji wa watu, watumishi waliodanganywa na shetani na waliochanganyikiwa kiakili. Yaani majina yote wanayodhani kwamba watakupa kwa sababu umefanya nini? You have disturbed their peace. Umevuruga amani yako, lazima wakupatie. Usomaji wa makini Wa mswada unaoendelea utafunua vionjo vya manufaa kwa wote ambao fikra zao zinaongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini kwa wale waliojijengea maoni yanayofunga mlango kwa ufahamu uliopanuka, hakuna maana mpya itakayoonekana. Mpaka tu tutakapopokea ubatizo wa Roho Mtakatifu ndipo tutaongozwa katika ufahamu binafsi wa ukweli wote katika saa hii nyeti, kwani hiyo ndiyo kazi ya Roho wa kweli. Katika kumwagwa kwa mvua za masika, Roho lazima aandae watakatifu kwa ajili ya pambano la mwisho na Shetani na kukabiliana kwao hatimaye na Kristo mwenyewe. Uzoefu huu wa kupokea mvua za masika kwa karibu unahusishwa kwa viwango na utendakazi wa agano la milele. Itaelezwa kwa kina zaidi baadaye. Kwani kwa hiyo majaribu makali huwa utakaso wa fedha na dhahabu ya imani na upendo. Bila huo uchafu hubaki. Kwa huo upanga wa neno hujenga na kuweka muhuri. Bila huo upanga hutenga na kuharibu. Wakati majaribu makali yanapokuja juu yetu, asili yetu ya kweli ya utu wetu wa ndani itawekwa wazi. Ndipo tunakuja kwenye njia za kutengana. Yani huwezi kuwajua watu yani wakati wanasema amani amani, huwezi kuwajua kwamba hawa tuko pamoja au hatuko pamoja. Mpaka ije crisis, upeo wa hatari, ndio utaona wale waliosimama. Hebu ngoja nitoe maoni zaidi kabla ya kuhitimisha sehemu hii. Unabii wote hakika ni kweli, hautaanguki, bali asili halisi ya matumizi yake katika mazingira yoyote au mtu ni ya masharti. Iko katika uwezo wa uchaguzi wa kundi lako, namna na jinsi unabii huu utatumika kwako kama jumuiya ya mji, na iko katika uwezo wa uchaguzi binafsi wa namna na jinsi unabii huu unavyotumika kwako kama raia binafsi katika mji ule. Unaweza ukaamua ni masharti yapi yatashinda kadri unavyohusika. Hata hivyo, hutakuwa bado hasa katika nafasi kufanya uamuzi wa mantiki, kwani maeneo makuu ya ukweli bado hayajafikiwa. Sehemu zinazokuja zitaleta nuruni tafsiri nyingi zilizo na maana nyeti juu ya uzoefu wa masalio wa mwisho. Uamuzi hasi usioepukwa hautakiwi kufanywa mpaka kurasa hizo zimepitiwa kwa uaminifu na kwa tafakari ya makini. Huo ndio mwisho wa somo letu siku ya leo, na hapa kuna kanyongeza katika Ministry of Healing ukurasa 478 ambapo anasema hivi: katika karama zote ambazo mbingu zinaweza kutoa kwa watu, ushirika na Kristo katika mateso yake ni thamani yenye uzito zaidi na heshima ya juu sana. Sio Henoki aliyebadilishwa kwenda mbinguni, sio Eliya aliyepanda kwa gari la moto, aliyekuwa mkuu zaidi na kuheshimiwa zaidi kuliko Yohana Mbatizaji aliyeangamia peke yake gerezani. Kwa hiyo anasema mateso kisha yashiriki, anasema ndiyo karama ya juu zaidi. Karama ya juu zaidi ni kushiriki mateso. Sasa tutaendelea kesho na sehemu ya 7, agano la tolewa. Tuko pamoja jamani? Kesho ndio tutaendelea na agano la tolewa. Tuangalie hitimisho kwa siku ya leo. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa.
Evangelism, ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna nini? Vitabu. Na iwe nuru, historia ya Biblia kutengana. Nuru na giza haviendi pamoja. 6,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista. Baada ya kupokea utatu mtakatifu, nini kimejiri? Shilingi 5,000. Juu ya mwamba huu, kufunguka kwa siri ya kanisa la Mungu, Ecclesiology, kanisa ni nini? Linajengwa kwenye nini? Hapa ni shilingi elfu ngapi? 6,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa 1844 mpaka leo, nini kimejiri kwa kanisa la SDA? Je, bado liko kwenye mstari au limeteleza? Shilingi 20,000. Pambano kuu kati ya mema na mabaya, Ellen G. White, kitabu cha Uinjilisti, 15,000. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, shilingi 6,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato. Nini maana ya Omega, imetokeaje kwa Waadventista wa Sabato? Shilingi 16,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu, kitabu kinachoelezea juu ya kafara ya Kristo, shilingi 8,000. Na sambamba na hiki kuna vingine viwili, mbingu zilishuka chini, sehemu ya kwanza na ya pili. Sehemu ya kwanza inaelezea juu ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, na sehemu ya pili inaelezea juu ya uungu. Shilingi 21 kwa kila kimoja, ni kurasa 700 700. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti dola na shilingi hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hii inapita kwenye Skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa. Tuendelee, nadhani itakuwa ni sehemu ya, inaweza kuwa sehemu ya 6 au ya 7. Tuko kwenye Agano la Milele. Basi naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunakushukuru kwa kutupatia afya njema na nguvu. Tunakuomba Baba na tunakusihi ukazidi kutubariki na kutupa afya njema tunapoendelea kujifunza hizi kweli za milele. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.